Yeah, speak loud up kutoka 255 baba, mimi ni Jackson Jambele Busy Man na kwa imekaa safi kabisa, na hii hapa ni BinaTv. E bana, tunafahamu kwamba kwa juma zima lililopita story mtandaoni ni kuhusiana na msanii Ali Kiba, lakini pia na Diamond Platnumz, jinsi ambavyo waliweza kukichafua kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, especially kwa upande wa YouTube kule, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii ni kama vile michambo ilikuwa ikiendelea kwa kasi kubwa sana. Sasa ni kama vile ule upepo unapungua kwa kasi kuhusiana na Ali Kiba, lakini pia na Diamond Platnumz, na kwa sasa bwana upepo ule umerejea kwa msanii Harmonize, lakini pia na Rayvanny all the way kutokea Next Level. Sasa ipo hivi, tunafahamu kwamba Rayvanny alitusanua kwamba ataachia kazi ambayo amemshirikisha Jux, lakini pia na Diamond Platnumz, and finally ile kazi ikaachiwa. Lakini pia Harmonize kupitia ukurasa wake Instagram akasema kwamba anakwenda kuachia video ya ngoma ambayo amefanya na Spice Diana na ngoma inaitwa Miss Bantu. So ameiachia nayo kupitia ukurasa wake wa YouTube. Sasa ni kwamba ile vita inaendelea na mpaka sasa ukipita kupitia ukurasa wa YouTube wa msanii Harmonize utakutana na jinsi ambavyo mapokezi ya watu ambao wameweza kuipokea ngoma ile pale ambayo ameiachia rasmi kupitia ukurasa wake wa YouTube. Ngoma ile pale na muda wa masaa 2 toka kaiachia kupitia ukurasa wa YouTube, na mpaka sasa views ambao wametazama ni 42,000, yani watu takriban 42,000 ndo watu pekee ambao wametazama ile joint ya msanii Harmonize featuring Spice Diana, ngoma inakwenda kwa jina moja tu la Miss Bantu. Lakini tukirudi kwa upande wa Rayvanny V Vanny Boy ambaye yeye alichelewa kidogo kuiachia kupitia ukurasa wa YouTube, na mpaka sasa ina masaa 2 toka ina lisali moja, sio masaa 2, sorry, ina lisali moja toka imewekwa kupitia ukurasa wa YouTube na views ambao wametazama ni 5,000 tu. Ni kama vile mapokezi yamekuwa ya kawaida sana ukizingatia na vichwa ambavyo vinapatikana kupitia hii ngoma ya Yaya ya msanii Rayvanny Vanny Boy ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia na Juma Jux. Lakini kuna wengi wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba inawezekana bwana, sababu ya Rayvanny kuamua kuichelewesha kuiachia kupitia kurasa ya YouTube wakati kaiachia kupitia platform nyingine, kwa sababu wale ambao wapo kupitia upande wa Audiomack design kama ndo alikuwa wa kwanza sana kuipata hii joint, kwa sababu Rayvanny ya upande ule pale ndo aliiweka ya kwanza sana kupitia platform ile pale, na watu wa kule walienjoy sana, lakini pia kwa wale watu ambao wamedownload so walienjoy first. Sasa kwa huku upande wa YouTube ni kama vile Rayvanny alichelewa hivi kuiweka na ndio maana watu wengi wanadai kwamba mapokezi ni kama vile yamekuwa madogo sana kwa upande wa Rayvanny ukimkompea na msanii Harmonize ambaye mpaka sasa ana masaa 2 tu na kapata views 42,000. Si haba, si haba, kwa sababu ni watu wengi ambao amewapata, na ukitazama pia time bado sana mpaka kufika masaa 12 means kwamba lolote linaweza kutokea. Sasa wengi wanatafsiri kwamba inawezekana bwana ikawa bato nyingine baada ya Ali Kiba kuweza kushindwa kabisa kufikia pale ambapo Diamond Platnumz amefikia, yani kumtoa kupitia namba Moko Training kupitia upande wa YouTube kule. Sasa ni kama vile ili bato sasa linahamia kwa Harmonize lakini pia na Rayvanny. Sasa hapa kwa Harmonize ni kama vile anakwenda kupambana na miamba miwili, anazungumzia Diamond Platnumz lakini pia Juma Jux ambao wote kwa pamoja wanapatikana kupitia joint hii hapa. Lakini ukipita kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz ni kama vile amezila hivi, yani amekaa kimya, hajaonyesha promotion yoyote kupitia official account yake. Although tunaona kupitia WCB Wasafi Record Label page ile pale inaonekana ikiwa ina support movement, lakini wengi wanatamani kufahamu ama wengi wanatamani kuona kwa msanii Diamond Platnumz ambaye amepata shavu kupitia joint hii hapa, naye akitoa support yake, promotion yake kwa namna moja ama nyingine. Kikompea kwamba Diamond Platnumz ndio msanii ambaye anaongoza kwa followers kupitia ukurasa wake wa Instagram. E bana, hii ni kubwa ambayo inafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Bato inarudi tena. E bana, mwezi wa saba ni wa moto sana. So tamani, yani kuna watu wanatamani mwezi wa saba bana, mbona ukae kimya hivi, mwezi wa saba upite hivi, kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. Hapa ni BinaTv Chimbomoko tu ambapo tunakupa zile story ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii, zina trend kupitia mitandao. Eh bana, till next time niseme tu hatuna la ziada eh.
Ewe, Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.